Ni aje uko poa mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo kwa hivi sasa. Mitikasi inakwendaje bana? Yaani inamaanisha maisha yanakwenda vipi, harakati unapambana ukiwa kitaa kipi? Niambie basi ili mambo yawe fresh kabisa. Sasa kwenye maisha unaambiwa kwamba usiache kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Yaani siku zote mambo ambayo unakuwa unafanya bana, jitahidi pia kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa zaidi yako. Lakini pia unaambiwa kwamba ukifanikiwa usiache kuwafundisha wengine kuhusiana na njia zako, na usiache pia kuwapa maarifa wengine kuhusiana na ishu ambazo unakuwa unazifanya, ili watu wasije wakaamini sana kwenye matokeo wakasahau mchakato ambao umeupitia, na wakasahau kwamba ili kufika A inabidi, ili kufika B inabidi uanzie na A, na ili ufike 10 lazima uanzie na 0 kabisa hapa. Hiyo hapo inathibitishwa na mmiliki wa vituo wa kituo cha radio upande wa EFM, lakini pia upande wa TV ambayo ni TVE. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Majizzo, ndio wengi ambao wanamfahamu zaidi. Huyu jamaa bana ni miongoni mwa watu ambao kwa hivi sasa wanafuatiliwa vizuri sana na vijana wengi ambao wanapenda mafanikio na wanapenda kutoboa kwenye issue zao ambazo wanakuwa wanazifanya zaidi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutoa somo la biashara kwa watu ambao wanafanya shughuli za kibiashara au wana mpango wa kufanya shughuli za kibiashara, na hii hapa ameeleza wazi namna gani ambavyo ili ufanikiwe kwenye biashara yako ambayo unakuwa unaifanya, ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo vya muhimu, unaona. So watu wengi unajua huwa wanasahau kwamba watu ambao ni wafanyabiashara, yani yeye amefanya real business, anafanya real practical kwenye biashara, ni tofauti na ile ya kusoma tu darasani alafu kaishia pale na usifanye. Lakini mtu ambaye anakuwa amefanya biashara na akija kukupa wewe inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu anakupa experience from field direct, unaona bana. So Majizzo kwenye ukurasa wa Instagram ameweza kueleza wazi kabisa kwamba watu wengi wanafanya biashara ila bado hawajajua hata biashara ikoje. Ila desturi ya hapa Tanzania kuna wachuuzi hawa nao wanaitwa wafanyabiashara, ila tukiongea kwa lugha ya kibiashara hawa ni watega uchumi, kwa jina jepesi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Sio kitendo kibaya kuwa mfanyabiashara mdogo mdogo, ila ni vyema zaidi kujijua mapema kwamba upo kundi gani. Biashara mpaka kukamilika na itwe biashara lazima iwe na vitu vitatu ambavyo cha kwanza ni system, cha pili ni watu, cha tatu ni bidhaa au huduma. Hivyo ni vitu vitatu ndio hivyo vitu vitatu ndio vinaunganisha biashara, na ili kama biashara yako haina hivyo vitu basi wewe mchuuzi tu, yani mfanya biashara mdogo mdogo. Akawa ameanza kwa kueleza moja, system. Kwa nini nimesema biashara lazima iwe na system? Biashara yako inatakiwa iwe na mfumo ambao utakusaidia kusimama kwa biashara yako, lakini pia itakusaidia mambo mengi tu. Kila kampuni kubwa na kila mwenye kitu kinachoitwa biashara anatumia system kwa maana ya mfumo. Hakuna siku hata moja ambayo kituo cha radio kitafungwa kwa sababu eti bosi anaumwa. Hakuna hata siku moja kiwanda kitafungwa eti mtoto wa bosi ni mgonjwa. Hakuna hata siku moja benki watafunga sababu kuna mvua kubwa au hakuna umeme. Naomba nikupe mfano kidogo. Unakumbuka kipindi kile akapotea Mo Dewji? Hakuna kiwanda kilichofungwa kwa sababu tayari hiyo biashara yake ina system. Kwa hiyo system itaendesha biashara yako bila hata uwepo wako wewe, lakini biashara inaendelea. Na unakumbuka siku ya msiba wa Mengi, biashara zake ziliendelea. Hiyo ndiyo maana ya system. Hata bosi asafiri kwenda wapi, biashara zake zitaendelea kufanya kazi. Kuna watu leo wakifa na biashara zimekufa sababu biashara zao hazina system. Kuna watu akisafiri biashara anafunga, akirudi tayari wateja wameshakimbia. Kuna watu mvua ikinyesha haendi dukani. Kuna watu hata muda wa kufungua biashara pamoja na kufunga haujulikani kabisa. Hata bei ya bidhaa zake haijulikani kabisa, haina mpangilio. Tatizo ni ukosefu wa maarifa. System ni mojawapo ya kitu muhimu sana kwenye biashara yako. Sasa Hii ameelezea kuhusiana na system sana sana, ila kuhusiana na kipengele cha pili cha watu na bidhaa nitakusogezea hapa hapa, kwa sababu amesema kwamba ameweka wazi kwamba hizi hapa atazielezea tena upya, na mimi nitakusogezea ili uweze kujua vitu gani vya msingi kwenye biashara ambavyo natakiwa kuvizingatia ili jambo ambalo nakuwa nalifanya lipate kusonga mbele zaidi, kwa sababu lengo la biashara ni kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye anaanzisha biashara ili ianguke chini. So kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Majizzo? Unaweza ukanijuza hapo. Mimi binafsi kitu ambacho nimejifunza zaidi ni kwamba ukiwa na system nzuri inaweza hata bidhaa zako zikaenda. Yani kwenye vipengele vitatu ambavyo ameweka system, watu na bidhaa, mimi binafsi naona kama system ndo ambayo inabidi iwe vizuri zaidi, kwa sababu bidhaa haiwezi kwenda vizuri kama watu na mfumo havijaenda sawa. Kwa sababu muda mwingine ili bidhaa iwe na ubora pia inahitaji mfumo mzuri. Ili bidhaa ipate watu inahitaji mfumo mzuri. Kwa hiyo mimi naona kama system bado inabeba vitu vingi zaidi. Wewe binafsi umejifunza kitu gani kupitia kwa Majizzo katika posti hii hapa ya biashara? Ni wajibu wako au ni ombi langu wewe kukuomba uweze kutoa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Lakini pia wengine wanaweza kujifunza kupitia maoni yako ambayo umeyatoa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo Umela Media inakuwa imeziweka. Lakini pia usiache kushare hii post ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na waendelee kujifunza mambo mengi mengi ambayo unakuwa unapata kupitia hapa Umela Media. Asante.